Sisi tunaendelea na maombi na tunaendelea na makambi. Mungu wa mbinguni anawezesha makambi inakuwa nzuri sana. Kwa watu wanaopenda Mungu kama sisi, lazima uweze kufanya kazi siku ya wiki nzima ambako inaitwa sikukuu ya vibanda vya Kisabato inaendelea. Kwa hiyo mimi hata siwezi kusafiri mpaka vibanda ishe. Na mahubiri yako mazuri sio kawaida, kwa sababu tunafundishwa mambo mengi sana. Tunafundishwa kumjua Yesu zaidi, tusiende kwenye dhambi. Dhambi imetawala dunia hii. Na ndio maana sasa hivi tunafundishwa ili tujiongeze, tuhakikishe kwamba siku Yesu anarudi tunakwenda mbinguni. Na Mungu wa mbinguni aendelee kutusaidia. Ukimshika Mungu, Mungu anakusaidia. Na roho ya Mungu ikikutoka, roho ya Mungu ikitoka tu, lazima upate shida. Majaribu yakija yanakuyumbisha, sio kawaida. Lakini ukiwa na roho ya Mungu utaendelea kusimama imara na uweze kusogea. Ndugu zangu wa Tanzania, ninataka kusema hiki. Naomba tuendelee kumuunga rais wetu mkono. Mimi nasema tuendelee kumuunga Mama Samia mkono, sababu hiki ninacho. Sasa hizi watu walikuwa wanasema katiba katiba, wameona Kenya vurugu, biashara zimeshindikana, watu wanaibiwa kwenye maduka. Watu nyewe mliokuwa mnasema katiba, Tanzania ile katiba, mtakiwa tuwe kama nchi ya Kenya. Tuendelee tumwache rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, aendelee kutuongoza. Tuendelee ndugu zangu, waoneni Kenya huruma. Wanaokufa wanakufa, wanaofanya maandamano, wanaoibiwa. Baadaye nchi itaingia kwenye janga ambayo si haijawahi kutokea. Nchi itaingia kwenye uchumi itakuwa mbaya, njaa itaingia. Kwa haya yanayotokea Kenya, nyote Tanzania tunasema tuendelee kumuunga rais wetu Samia Suluhu. Tumwache afanye kazi. Tumwache rais apite mwaka 2025 bila kupinga. Tumwache Samia apite bila kupinga. Mimi naomba tumwache Samia apite. Wana CCM, mtu asilete maneno yake kwamba anaweza kusimama na Mama Samia. Hapana. Kwa hili anavyoongoza Tanzania na ile ambayo ametuletea utulivu, ametuletea amani, anafanya biashara tunayafanya. Nampongeza rais pia. Rais wetu akiona, muone rais wetu alivyo mzuri na anavyofanya kazi. Akiona sehemu imelegea, anatoa yule aliyelegea, anaweka mwingine. Hiyo nimemsifu sana sana sana, na Mungu wa mbinguni aendelee kumbariki. Na sisi kwenye maombi yetu tunapokwenda makambi, kwa kweli wachungaji wangu na washukuru pia kwa kuombea nchi yetu iwe na amani. Nashukuru katibu mkuu Mwakalonge anaombea sana nchi yetu, na anaombea Rais Samia Suluhu Hassan, na akasema tuombee na Kenya ipate amani. Ina roho ya Mungu ikishatoka hata kwenye nchi hakuna amani tena. Tunaomba roho ya Mungu iendelee katika nchi yetu ya Tanzania. Roho ya Mungu iendelee kuwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Viongozi wangu wa CCM tuendelee kuomba sana kuhakikisha kwamba mwaka 2025 Samia anapita. Ngoja niwaambie siri hii. Hakuna siku dhuluma iliwahi kushinda haki. Dhuluma wewe inatangulia. Kama ni hapa Tarime tutamkuta yuko Shirati, lakini utakuta haki inakwenda polepole. Haki inakwenda polepole. Haki inakwenda polepole, alafu haki anampita, hawezi kumuona haki ilikopita tena. Kwa hiyo sisi Tanzania tuendelee kumwacha Samia. Samia pendi dhuluma. Samia pendi machafuko. Samia pendi watu wanaonewa. Tuendelee kumuunga Rais Samia Suluhu Hassan mkono. Na ndio maana tunasema uongo haiwezi kushinda haki. Uongo yenyewe huwa ni mjinga sana. Uongo inakimbia fir, inakimbia kabisa, yeye anatangulia. Lakini haki itakapokwenda, haki inapita pole pole kama mtu wa mazoezi. Haki inapita, uongo twi. Tuendelee wa Tanzania, na waomba wa Tanzania na wasihi, kama hii ndio katiba ilikuwa inataka iletwe Tanzania, ituletee mambo kama haya, tutakufa. Tuacheni Rais Samia Suluhu Hassan aongoze nchi. Naomba wa Tanzania tumuombe rais. Tuombe, tunaomba amani iendelee kutawala Tanzania. Tunaomba utulivu iendelee kutawala Tanzania. Mimi nasema kabisa, nitatoka kila sehemu nitakwenda kuhakikisha Rais Samia Suluhu anarudi kwenye madaraka na kuna shida. Mungu wa mbinguni nakushukuru sana. Endelea kuleta amani katika nchi yetu ya Tanzania. Endelea kuleta utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Endelea kumlinda rais wetu Samia Suluhu Hassan, aendelee kuongoza Tanzania. Kenya shida iko Kenya, magari yanachomwa moto, watu wanakufa, watu wanaibiwa maduka, watu wanafilisika. Tanzania, Mungu shusha amani yako nchini Tanzania. Mungu kaa na sisi Tanzania. Yanayotokea Kenya isitokee Tanzania, kwa jina lako Yesu Kristo. Na nina imani rais wangu anapenda utulivu na yeye anaomba Mungu, Mungu ataendelea kutulinda wa Tanzania. Mimi nasema wanaotoka wale watu wanasema Wanataka kila siku katiba kama ndio vile Kenya. No, kama ndio ile katiba iliyopatikana Kenya ile ambayo inafanya maneno kama hivyo. Ndugu zangu, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kuombea amani ipatikane Tanzania, tuendelee kuombea nchi yetu iwe na utulivu. Asanteni sana.